Ebana, ni furaha iliyoje kwa pande zote mbili, nazungumzia upande wa kikeni na upande wa kiumeni, au vipi bwana? Hapa namzungumzia mama yake Diamond Platnumz, bila kumsahau Bi Khadija Omar Kopa, malkia wa taarabu na mipasho yake humo ndani. Sasa ikiwa zimeibuka stori nyingi hapa katikati kuhusiana na mahusiano ya mama yake Diamond Platnumz pamoja na Bi Khadija Omar Kopa kwamba hawako poa, hawazungumzi, hawakutani pamoja. Lakini pia siku za hivi karibuni, I think jana na juzi, umeshuhudia kile ambacho kinaendelea kwenye ukurasa wa mtu mzima Simba akiwa kama bosi wake Zuu, lakini pia kama mume wake sasa hivi anajiita hivyo, na umepata nafasi pia kumsikia akimuita Zuchu mke, na aliandika maneno mengi sana pia kwenye siku muhimu ya kuzaliwa Zuchu. Bwana bwana, naweza nikasema imekuwa ni good news na ni siku njema pia kwa mashabiki wa Zuchu jana mida fulani ya usiku, ambapo bi mkubwa mama yake Diamond Platnumz pamoja na mama yake Zuchu wamekutana kwenye jambo lao la pamoja, na kwa bahati nzuri mama yake Diamond Platnumz ambaye alikuwa anatajwa kwamba ndio sababu kubwa ambayo imekuwa ikipelekea yeye kutopenda kabisa mahusiano ya mwanaye pamoja na Zuchu, lakini sasa hivi yeye ndio amekuwa kipaumbele cha kuandika mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano ya mwanaye pamoja na mtoto wa Bi Khadija anaitwa Zuchu, na ameandika mara nyingi sana kwenye Instagram yake akimuita Zuchu mkwe. Na jana tena bana amekutana na mkwe mwenza. Hivi imekaa hivyo au mimi tuna matatizo yangu bwana bwana. Nimeona watu wengi mmependezewa sana kwa kile ambacho amekifanya mama yake Diamond Platnumz, na ni vizuri pia kama nafikiri nitapata nafasi angalau at least nikakujuza machache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa na wabongo baada ya bi mkubwa mama yake na Diamond Platnumz kuzungumza kile ambacho amekizungumza mama yake na Diamond Platnumz mara baada ya kukutana Bi Khadija. Sasa kuna jamaa ameandika ujumbe mmoja mrefu hapa ambao maybe nikishare na wabongo kidogo mnaweza mkaelewa ika make sense, mimi sijui. Huyu jamaa anasema ningekuwa mtu mashuhuri labda ningesema nisisikike na wengi na hisi highlight maana nzuri. Diamond kama mmiliki wa lebo kutoka kimapenzi na msanii wake, yani muajiriwa wake, inaibua hisia na maswali mengi kwa wazazi, hasa wenye watoto wa kike. Je, tuseme mabinti zetu hawawezi kupata ajira mpaka watoke kimapenzi na matajiri wao? Kwa sababu wao ni watu wanaotazamwa na jamii. Walipaswa kuwa mfano kuwa wasichana wanaweza kupata ajira bila kutumika kingono na mabosi zao. Na huyu jamaa ameandika haya maoni kwenye moja kati ya caption nzuri tu, ambapo watu wengi wamekuwa wakisifia kile ambacho kimeonekana kwa mama yake Diamond Platnumz pamoja na Bi Khadija, akiwa akionyesha kukubali kwamba kweli Malkia wa Mipasho sasa hivi ni mtu na mkwewe, na wamekubali pia kile ambacho kinaendelea kwa watoto wao wawili. Swali ambalo watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba itakuwaje kama Chibu atapata nafasi ya kumsaini msanii mwingine wa kike kwenye lebo ya Wasafi. That's mean kwamba na huyo pia atakuwa naye kwenye mahusiano, au Zuchu atakuwa kwenye hali gani hiyo time anasainiwa msanii wa kike mwingine na anafahamu mambo ya bosi. Nadi anasema niliwaambia watu Zuchu na Diamond wameshaoana kitambo, ndio maana sasa hivi unaona wazazi wanapendana na wanakuwa pamoja kiasi hiki. Watu mkapinga, leo lo hilo limewashuka na mambo yamekwisha kuisha. Mungu aibariki ndoa yako Nasib pamoja na Zuchu. Da, we jamaa naona kama ameprove na amekubali, anatuthibitishia hivyo kwamba ndoa tayari watu wameoana bwana. Anasema mpunga umeshaliwa, so ni hivyo. Mama Diamond Platnumz ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video clip akienjoy kile ambacho kinafanywa na mkwe mwenzake, akifanywa na Bi Khadija akiwa ana perform moja kati ya ngoma zake live, na Mama Diamond Platnumz aliandika pale chini kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema niko na kivere mwenzangu Bi Khadija Kopa, na akamtagi pale official Khadija Kopa, na akaandika pale na enjoy kwa Wada Planet FM pambe tu, au vipi bwana? So kwa mara ya kwanza bi mkubwa anaonekana kukubali yaishe, yani unajua kuna time inafika inabidi.
No doubt, yani huwezi kupinga tena mahusiano ya mwanao na mtu fulani. So mamake Diamond Platnumz nafikiri imefika time imebidi akubali tu maisha yaendelee na hakuna namna, kwa sababu watoto wameamua kupendana. Una mtizamo gani kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye familia hizi mbili? Kwa sababu ndio kwanza kabisa kumekucha. So make sure that tunazungumza na mimi lugha moja, tunaenda sawa. Hii hapa ni